Kuna maswali kama mawili ambayo nimepokea ambao nafaa niyajibu kabla sijaendelea. Kuna mtu ameniuliza kwamba kwa nini Yesu ilibidi akabatizwa kwa maji mengi wakati yeye mwenyewe ndiye alikuwa amebeba ubatizo wa ziada? Maana Yohana anasema kwamba anawabatiza kwa maji kwa sababu ya toba, lakini yupo ajaye atawabatiza kwa moto na kwa Roho Mtakatifu. Kwa nini Yesu tu angekubali akuwe na ubatizo ule wa moto na Roho Mtakatifu? Yesu kuna vitu ambavyo vilikuwa vimeandikwa ili avitimize. Ndio maana wakati ule alipokufa, kabla hajakufa, maandiko anasema ya kwamba anasema imekwisha. Kwa hivyo kuna mambo alikuwa ameandikiwa ambao lazima yatimize ndio aseme imekwisha. Kwa hivyo Yesu alibatizwa kwa maji mengi ili kwamba atimize sheria, atimize neno la Mungu ya kwamba atakuja kuandaliwa na Yohana Mbatizaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia Yesu alibatizwa ili kuwa mfano kwetu kwamba ili umpokee Yesu Kristo, ili ubatizwe, yani kitendo cha kubatizwa alikuwa anatuonyesha kwa mfano kwamba mtu anapobatizwa, anapowekwa ndani ya maji na anatolewa, ni kile kitendo ambacho Yesu amekuja hapa duniani kutufanyia, kwamba atakufa na atafufuka. Atakufa kwa ajili ya dhambi zetu na atafufuka. Kwa hivyo alikuwa anatuonyesha uhalisia wa kile ambacho tunafaa kufanya kama Wakristo na kile ambacho yeye mwenyewe amekuja duniani kutufanyia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia swali wa pili nimeulizwa kwamba mtu anafaa kubatiza kwa jina la nani? Hapa kuna kizungumkuti kwamba kuna wale ambao walikuwa wanasema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, lakini pia kuna kubatiza kwa jina la Yesu Kristo. Ujue kwamba jina la Yesu Kristo ndio jina la Mungu Baba, ndio jina la Yesu Kristo, ndio jina la Mwana na ndio jina la Roho Mtakatifu. Kwa hivyo ukibatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu na mwingine abatize kwa jina la Yesu Kristo, hamna tofauti, maana mwakilisha vyote kwa pamoja. Ndio maana maandiko yanasema lolote mtakaofanya kwa jina langu. Kile kitabu cha Yohana mlango wa 14 mstari wa 13 anasema ninyi mkiomba lolote kwa jina langu mtatendewa. Kwa hivyo jina la Yesu Kristo linawakilisha wote kwa pamoja. Kwa hivyo anayebatiza kwa jina la Yesu na anayebatiza kwa jina la Baba, la Mwana, Roho Mtakatifu hawana tofauti, maana wamewakilisha, wanasema kitu ambacho kinafanana. Ndio maana maandiko yanasema akapewa jina lipitalo majina yote, ni jina la Yesu Kristo. Sasa nataka niendelee na somo langu kwa sababu nimejibu maswali. Kama kuna swali lingine unaweza ukauliza pale, ukaandika kwenye message pale na nitalijibu. Umuhimu wa kubatizwa. Kubatizwa, kitu cha kwanza, umuhimu wa kwanza ni kwamba ukibatizwa kwa njia ya imani unakuanga umekufa na ukafufuka pamoja na Kristo. Kile kitendo cha kutumbukizwa ndani ya maji na ukatoka ni kitendo cha ishara ya kuonyesha kwamba umekufa na ukafufuka ndani ya Kristo. Hautaenda msalabani, lakini kwa njia ya imani utakuwa umekufa na ukafufuka pamoja na Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hiyo ni umuhimu wa kwanza. Umuhimu wa pili wa kubatizwa ni kwamba unatakaswa kutokana na maovu na uchafu wa mwili. Unatakaswa kutokana na uchafu na maovu ya mwili. Kuna watu ambao wamechanjwa chale kwenye miili yao, ulienda kwa mganga ukachanjwa chale. Kuna watu wengine ambao wamewahi kufanya dhambi kama masturbation, gayism, vitu kama hizo zote. Ukitumbukizwa ndani ya maji unatokanga ukiwa msafi, unatokanga ukiwa umetakaswa. Ndio maana inakuanga ni rahisi kupokea Roho Mtakatifu wa Bwana baada ya kuwa umebatizwa, maana unakuwa mtakatifu na Roho Mtakatifu naye ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Aha. Lakini pia umuhimu mwingine wa kubatizwa ni kwamba mbingu huwa zinafungukanga kwa ajili yako, ili Roho Mtakatifu awe juu yako ama juu ya mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona wakati ule Yesu alipotoka katika ubatizo, maandiko yanasema kwamba mbingu zikafunguka, sauti ikasikika toka mbinguni ikisema, huyu ndiye mwanangu mpendwa, mkapate kumsikia. Maana kile kitendo cha kubatizwa kilimsafisha, kikamtakasa, akapokea Roho Mtakatifu wa Bwana. Lakini pia kubatizwa Umuhimu mwingine wa kubatizwa ni kwamba unawekangwa katika ulinzi wa mtumishi wa Mungu. Kwenye kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza mlango wa 10 mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema ya kwamba baba zetu walibatizwa wakawekwa chini ya Musa. Kwa hivyo anayekubatiza huyo mtu anakuanga ndiye spiritual father wako na anaweza akakuwekea cover. Kama leo hii ameachana na wokovu, ujue hauna cover tena. Kama amekuwa mchawi, ujue kwamba uko na shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana walipobatizwa baba zetu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Korinto wa kwanza 10 na mstari wa kwanza na wa pili, maandiko yanasema waliwekwa chini ya Musa. Kwa hivyo wakawekewa spiritual cover. Kwa hivyo njia nyingine ya kumwekea mtu spiritual cover ni kumbatiza. Nielewa, lakini huo ni umuhimu wa kubatizwa. Lakini pia mambo ya kuzingatia baada ya kuwa umebatizwa. Namba 1, baada ya kuwa umebatizwa unafaa kuhakikisha kwamba unaomba katika eneo ambalo umebatisiwa. Unafaa kuhakikisha kwamba ile eneo ambalo unabatisiwa unaombea pale. Yesu baada ya kuwa amebatizwa alitoka hapo nje tu kidogo akaanza kuomba, mbingu zikafunguka. Watu wengine wanavalia mavazi ambayo hayana heshima. Ndio sababu unaona kwamba mtu akitoka katika eneo la ubatizo anakimbia ili kwenda ku exchange nguo. Ni vizuri ukavalia mavazi mazuri ambao ukitoka pale unaweza ukafanya nini? Unaweza ukaomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mambo mengine ya kuzingatia baada ya kuwa umebatizwa ni kuhakikisha kwamba umepokea Roho Mtakatifu ama umejazwa na Roho Mtakatifu. Wakati ule unapookoka ujue kwamba unapokea Yesu ndani yako. Lakini unapobatizwa, kile ambacho kitendo cha kubatizwa unakuanga umefunikwa na Roho Mtakatifu. Kwa hivyo unakuanga na cover ya Roho Mtakatifu. Kwa hivyo lazima uhakikishe kwamba ukibatizwa umepokea Roho Mtakatifu. Na kama hujapokea Roho Mtakatifu, ende ubatizwe tena. Inakubalika kwenye kitabu cha Acts of Apostle. I think hiyo inakubalika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Nadhani nilikuwa nimekusomea kitabu cha Matendo ya Mitume 19 kuanzia mstari wa kwanza. Paulo aliwabatiza tena baada ya kuwa walibatizwa na hawakupokea Roho Mtakatifu wa Mungu. Kwa hivyo ni jambo la kuzingatia sana ukibatizwa. Namba ngapi? I think ni namba 3. Baada ya kuwa umebatizwa unafaa kuzingatia kujua kwamba umeenda kufunga na kuomba kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambazo umezipokea. Yesu baada ya kuwa amebatizwa, maandiko yanasema akaongozwa na Roho Mtakatifu akaenda kufunga kwa siku 40. Zile nguvu uko nazo unafaa uende kufunga na kuomba ili yale mambo ambayo ulikuwa unahitaji uyaombee ukiwa kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo lingine la kuzingatia baada ya kuwa umefunga, baada ya kuwa umebatizwa ni kuhakikisha kwamba umevaa mwili wa Kristo. Kwenye kitabu cha Wagalatia 3:27 28, maandiko yanasema maana ninyi mliobatizwa mmevaa Kristo. Yaani mkibatizwa mmevaa nguo ya Kristo. Ile nguo ambayo imeandikwa kwenye kitabu cha Ufunuo inaitwa kitani safi. I think ni kitabu cha Ufunuo mlango wa 3 na mstari wa 18. Inaitwa kitani safi. Ndio maana tunaitwa Wakristo. Zote tunakuanga tunafanana. Kuna vazi ambao ni ya Kristo huwa tunavaanga. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo vazi ya Kikristo ndio itakusaidia kukaa katika utakatifu. Sijui kama naeleweka. Lakini pia jambo lingine la kuzingatia baada ya kuwa umebatizwa ambao ni la mwisho ni kuhakikisha kwamba umepata spiritual cover. A spiritual coverage. Bwana Yesu asifiwe sana. I think katika kile kitabu cha Wakorinto wa kwanza 10 kuanzia mstari wa kwanza na wa pili nimefundisha kuhusiana na hilo, na ningependa nifike hapo kwa siku ya leo. Baba Mungu wa mbinguni, kwa jina la Yesu Kristo, ni asante kwa sababu huyu mtu ambaye amenisikiza kwa njia sehemu ya kwanza mpaka hii sehemu ambayo nimefika. Asante kwa sababu hii somo ya ubatizo, na kuomba kwa jina la Yesu Kristo ukawape hawa watu kuelewa na wakapate kulitendea kazi kulingana vile nimefundisha. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, nimeomba na kuamini. Amen. Barikiwa sana, tupatane kwenye sehemu ambayo